Kwa hiyo
Eh.
ukienda pale Vatican kuna yule anaitwa Madonna, wanamuitaga Madonna, yule Black Madonna, yule ni mweusi, na kuna sanamu ya Yesu mweusi.
Ni sasa. Eh.
Sasa nilikuwa naangalia juzi
Ah, wapi kwenye nani?
kwenye simu pale Vatican kuna sanamu
Ah, sasa. Ah, sawa. Ah, kuna nyingine tena yani yenyewe sasa, si ndio?
kuna sanamu la Yesu.
Mweusi.
Wanajua watawachaje kujua kanisa kubwa hivi. Ndio maana Biblia inakwambia waovu hawawezi wakajifunza haki.
Ndio.
Yaani hawawezi, wazungu hawawezi wakakwambia ukweli hata siku moja.
Eh. Ndio maana yake sasa, ni kweli kweli.
Unaona? Kwa hiyo wao wanabishaji sasa. Kwambia kwamba huu ni Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 14, unaambiwa kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe. Kwa hiyo Yesu alikuwa ana nywele kama manyoya ya kondoo, kama za kwangu hizi, lakini ziwe nyeusi, ziwe nyeupe.
Sasa. Sasa.
Kwa hii ni mambo ambayo yako simple.
Sasa.
Unaona? Anakwambia na miguu yake kama shaba iliyosukuliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Kwa hiyo Yohana alipomwona Yesu akaona miguu yake.
Sawa.
Miguu yake ilikuwa kama shaba iliyosafishwa sana kwenye tanuru. Shaba iliyosafishwa sana inakuwa kama mkono wangu hapa, inakuwa brown.
Ndio. Sasa.
Unaona? Kwa hiyo watu ukiwaletea nani mafungu kama hayo wanakataa. Unaona?
Ah, kwa hiyo hapa si ndio kwenye hiyo Yohana moja yote, si ndio? Nisoma Yohana moja, sasa.
Yohana 1. Kwa hiyo nitaenda na Yohana 2 nitaruka. Yohana 2:9.
Sasa.
Anasema naijua ziki yako na umasikini wako, lakini u tajiri. Hapa anaongea na wana wa Israeli kwamba anaijua ziki ya wana wa Israeli, ndio sisi, ziki zetu.
Eh. Sasa.
Lakini anaendelea anasema najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio. Wakina nani hao? Wakina nani wanaosema ni Wayahudi nao sio? Biblia inasema najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi nao sio. Wale majamaa pale wanaosema ni Wayahudi, Biblia inakwambia hao sio.
Wapi ambao nani hapo Israeli penye, si ndio?
Ndio inaongelea hayo.
Ah, sasa.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kwa hiyo yale pale sio Mayahudi, hata Biblia imetabiri.
Sasa. Ndio.
Yale pale ni sinagogi la Shetani, maongo. Maongo sinagogi, yani inaitwa sinagogi la Shetani, kanisa la Shetani. Yamejaa uongo, yamedanganya dunia nzima kwamba wenyewe ndio Mayahudi.
Na Wayahudi walikuwa na sheria kali, si ndio maana yake sasa?
Lakini Biblia, unaona? Lakini Biblia ina nini? Inaonyesha kwamba sio. Unaona? Ukienda kwenye vitabu kama Wimbo Ulio Bora.
Ah, sasa.
Wimbo Ulio Bora 1:1, Wimbo Ulio Bora wa Suleiman.
Na
Kwamba hii kitabu kimeandikwa na nani? Suleiman. Tunaruka namba 5, nakwambia mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri, enyi binti za Yerusalemu. Hiyo ni Suleiman anakwambia yeye ni mweusi.
mweusi.
Kwa hiyo ukiwasomeaga Wakristo wanaanza kusema hapo ilikuwa inaongelea sijui mafumbo.
Eh.
Fumbo gani?
Sasa.
Mtu anajisema ni mweusi.
Ndio.
Alafu wale fumbo gani hapo? Eti kuna kwa mtu mimi nikijisema ni mweusi kuna fumbo gani?
Sasa. Ah, kitu kimejitosheleza. Hapo ndio kuna yaani wanabishaga.
Kwa hiyo nikisema kwamba rangi yake ilikuwa kama shaba, kuna fumbo gani hapo?
Eh. Sasa.
Maana anaanza kusema sijui ilikuwa inaongelea utukufu. Inapoanza kuongelea utukufu huwa inaongeleaga vitu tofauti. Utasikia anakwambia alikuwa anang'aa kama jua. Huo ndio utukufu, kwamba Yesu alikuwa anang'aa kama jua.
Hoho. Jua.
Unaona?
Lakini tunapoanza kuongelea kwamba miguu yake ilikuwa kama shaba, hiyo ni rangi. Unaona, hiyo ni rangi. Nitaendelea. Mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Suleimani. Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi.
Sasa.
Yaani mambo marahisi haya. Msinichunguze kwa kuwa mimi ni mweusi. Tena huu ulikuwa ni wimbo wa mapenzi, mtu anajiongelea uzuri.
Ndio.
Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza anakuambia yeye ni handsome lakini ni mweusi. Kwa hiyo alikuwa anajiongelea muonekano, sio utukufu.
Ndio. Sasa. Ndio.
Unaona? Sio utukufu.
Sasa.
Lakini watu hawataki kuelewa.
Hawataki. Tena nikisoma kitabu nikimaliza Nyasegi kina yani kinafurahisha.
Ukirudi tena kwenye kitabu kwenye Kumbukumbu la Torati
No.
28:48 anakuambia kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu. Kwa hiyo hapo tena wataanza kusema ilikuwa inaongelea utukufu. Utawatumikia adui zako kwa njaa na kwa kiu. Kwa hiyo inamaanisha hapa ni utumwa huu. Adui zako wanakuchukua utumwani kwa njaa na kwa kiu.
Kiu.
Anakwambia na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongo la chuma shingoni mwako. Wakristo wanapenda kuongelea kongo la chuma ni kurudi dhambini. Hapa anaongelea utumwani, babu zetu walivyochukuliwa wakavika mnyororo kongo la chuma.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo hii ilikuwa inaongelea utumwa kabisa. Kwa hiyo hapa hakuna cha utukufu wala bibi yake na utukufu.
Sasa.
Unaona? Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 15 ilikuwa inaongelea utumwa, babu zetu walioenda chini ya Mjerumani.
Sasa.
Kwa hiyo hiki kitabu ni historia ya nani? Nasema ya Maniga au Wabantu.
Sasa.
Unaona? Watu ukianza kuambia Wabantu ni wana wa Israeli watakunyanyasa.
Wana ndio.
Unajua hata mimi huwa nagombana na watu wengi sana.
Ah, sasa.
Yaani
Ah, wanabishaga tena sio kidogo.
unaona? Ila sema mimi huwa nawasambaratisha.
Ah, sasa.
Sababu maandiko kidogo
Ni unajua zaidi sasa.
nawasambaratisha na waonyesha na wapeleka huko
Ndio.
nawapeleka na kwenye historia.
Ah, sasa.
Unaona? Nasema twende huku. Tukaangalie mafungu ambayo yako wazi.
Sasa.
Mafungu ambayo yako, hii ni Matendo ya Mitume 13:1.
Wazi. Ah, sasa.
Anakwambia na huko Antioch katika kanisa lililokuwa palikuwa na manabii na walimu, nao ni, akawataja sasa, Barnaba na Simoni aitwaye Niga.
Ah, sasa. Ha, sasa.
Na Simoni aitwaye Niga.
Niga.
Ukienda kuangalia kwenye maana ya Niga ni mtu mweusi.
Ndio.
Simoni aitwaye yule Simoni yule mwanafunzi nani alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Niga. Ndio.
Nickname yake alikuwa anaitwa Niga. Ndio kama wewe ukienda Ulaya sasa hivi kuona unaanza kuita Niga.
Sasa. Unaitwa niga, niga eh.
Wala sasa nini sasa?
Mambo yako wazi sasa.
Matendo ya Mitume 13:1. Na huko Antioch katika kanisa kulikuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo huko Antioch kulikuwa kuna Barnaba na Simoni ambaye alikuwa anaitwa Niga akiwa Antioch.
Sasa.
Mambo hize.
Sasa.
Unaona? Mambo hize. Kwa hiyo Simeoni mwanafunzi wa Yesu alikuwa nicknamed Niga.
Sasa.
Kama mimi nikiwa London pale Uingereza, nikiwa napita pale mtaani, wanaanza kuniita Niga, Niga, Niga Yusufu.
Ndio. Sasa. Sasa.
Kwa hiyo na kule Antioch Simeoni alikuwa nicknamed Niga, ikimaanisha black.
Sasa.
Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu Simeoni alikuwa ni Niga, alikuwa ni black. Unaona? Hapo inaongelea utukufu. Inaongelea utukufu hapo. Hamna.
Hivi wewe mimi kukiitwa niga hilo lina utukufu gani?
Ndio ni jina kama jina.
Kwanza hilo jina ni la utani, kwamba unaitwa niga, mtu jeusi, mweusi.
Ndio maana yake. Ndio. Sasa.
Kwa wazungu wanapotuita sisi niga wanatutania.
Ni utani. Sasa na ni kweli sasa ni utani.
Unaona kwamba niga hiyo halina utukufu wowote.
Sasa.
Hizo tunaziita ni mithali.
Sasa.
Tungia mithali wanaita niga. Wewe na Simoni naye alikuwa wewe niga. Unaona?
Sasa.
Wewe niga. Kwa hiyo yaani mimi mtu akija kabisa, yaani utamuua.
Asema sasa hatuna wewe unawasamatishaga. Sipati picha ukaa nao wengi hivi na wewe yaani unamaliza kabisa.
Tamaliza.
Alafu sasa watu wengine vitabu wanavikataa. Unasikia jamaa? Hivi vitabu Sefania wanavikataa hivi vingine hivi ambavyo kuna zile Biblia vina vitabu 66 wanavikataa hivi vingine havikubali. Wanasema eti ni vya uongo vimetungwa. Unaona sasa upumbavu wa binadamu.
Wanakuambia vitungo.
Wao wanavikataa hivi wenyewe sasa Biblia ni vitabu 66. Hivi vingine wanavikataa hata kusoma visomagi. Mimi sinasikilizaga watu wengi. Wenyewe wanakutana wenyewe Biblia watu wengi wa Biblia zile vitabu 66. Hawana hizi vitabu nani? Hii vitabu 73.
Kwa hiyo hii ni Kumbukumbu la Torati 28:37. Nawe utakuwa ushangao na misali.
Ah.
Ndio niga, nyani, ukienda Ulaya unakuta nyani, hiyo ndio ushangao na misali.
Sasa. Sasa. Ndio. Sasa.
Kwa hiyo ushakuona yale Mayahudi yanatungiwa misali.
Hapana.
Yanaitwa majina ya ovyo.
Hamna.
Yale ndio matajiri hapo duniani.
Ndio.
Sisi ndio tutakuwa ushangao na misali. Wewe nyani.
Ndio.
Unaona hata ukienda kwenye ligi ya Ulaya ukienda mpira, wanakurushia na ndizi.
Sasa.
Hiyo ndio ushangao. Ukienda kwa mfano Korea, wanakuwa wanajaribu kusugua ili waone kwamba huyu jamani mweusi tu au haogi.
Nani kweli?
Unaona? Hiyo ndio kwamba utakuwa ushangao na nini? Na misali. Anakwambia nawe utakuwa ushangao na misali na dharau kati ya mataifa yote huko atakako kuongoza Bwana.
Sasa.
Wakina nani wanadharaulika hapa duniani? Kwamba utakuwa ushangao na misali Bwana atakapokuongoza.
Ambayo ni hiyo ndio sema ni ipi niandike?
Hii ni Kumbukumbu la Torati 28:37.
Ah. Ah.
Unaona?
Sasa.
Wakina nani ambao ni misali hapa duniani utakapoenda? Uende Japani.
Ndio.
Yale Mayahudi pale kila mtu anayatukuza.
Ndio sasa.
Kila mtu anayatukuza yale hayako kwenye laana.
Ndio sasa.
Kwa hiyo wana wa Israeli ni sisi tupo kwenye laana. Kwa hiyo kwa nini ndio maana wakatengeneza na ile Holocaust.
Okay.
Ile kwamba Wayahudi waliuawa na Hitler sijui nani.
Ndio. Kwa ni ya kutengeneza, si ndio?
Ile ni ya kutengeneza ili wa nini? Ili wa nani waonekane kwamba wako chini ya laana za sheria. Kwa sababu sheria zimeandika wana wa Israeli watakuwa wanachukiwa na kila taifa.
Ah, sasa.
Kwa hiyo wakatengeneza ile Holocaust.
Ah, yes.
Unaona, wakaitengeneza ile Holocaust kwamba sisi tunachukiwa, kwamba ndo ili wafit kwenye hii Kumbukumbu la Torati 28.
Ah, sasa.
Sababu Kumbukumbu la Torati 28 inaongelea kwamba utakuwa ushangao mbele ya mataifa yote, utakuwa misali, utakufa mbele ya maadui yako, utawaendea maadui zako kwa uchi.
Ndio.
Kwa hiyo wakaitengeneza ile Holocaust ili waenee kwenye hizi nabii, lakini hawawezi, sababu wao ndio matajiri hapa duniani.
Ah.
Utakuwaje ushangao tena?
Ndio.
Wao ndio wana control mabenki yote hapa duniani. Kwa hiyo wao ndio uzao wa Esau ambao walichaguliwa watakuwa watawala siku za mwisho. Unaona?
Haya, hiyo sawa, wakotoa benki yote sijakuelewa hapo. Nifanulie. Ah, okay, sasa.
Wayahudi wale wekundu wa pale.
Ah, sasa.
Kwa hiyo ukiangalia wao sio watu wa kitabu. Watu wa kitabu ni sisi. Unaona?
Ah, sawa, ile wenyewe ndio mifumo yote ya kidunia.
Wameunda alafu wanatengeneza Holocaust. Kwani wao kutengeneza Holocaust ni kitu cha kawaida tu.
Sasa. Na sisi wenyewe wanatumia akili sana kuna nani kuipotosha dunia, si ndio maana yake?
Wametumia mahela mengi sana.
Ndio maana mtu yote akijua maandiko huwa haingii kanisani, hata msikitini haingii. Nimesema sijajua watu, nimeshaona watu wengi. Ila yeye ndio anasomea watu wengine na kuwafanulia mambo.
Hayo majamaa hamna kitu hapo.
Hiyo hii ni Zaburi 147
Hapo.
kuanzia mstari wa 19, anakuambia humhubiri Yakobo neno lake.
Ah.
Anakuambia humhubiri Yakobo neno lake
Neno lake.
na Israeli amri zake na hukumu zake. Kwa hiyo hili neno limefunuliwa kwa Yakobo au Israeli, kwamba Mungu siku zote anamhubiri Yakobo neno zake na sheria. Kwa hiyo neno la unabii, sheria na Injili vimefunuliwa kwa nani? Kwa Yakobo. Unaona, ataendelea kukwambia hapa, hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya! Kwa hiyo hapa anaongelea kwamba yeye Mungu huwa anashughulika na wana wa Israeli, na Biblia inakwambia Mungu habadiliki, kwamba Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele, habadiliki.
Ndio sasa.
Yeye si mwanadamu mpaka abadilike.
Sasa.
Kama aliwafunulia wana wa Israeli, na sasa hivi ataendelea kuwafunulia hukumu zake na neno lake, na hashughuliki na taifa jingine lolote. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza nakwambia he have never dealt so with any other nation, kwamba hajawahi kushughulika na taifa jingine kama anavyoshughulika na Yakobo hata milele.
Sasa.
Unaona? Ndio maana watu, wewe Mkristo mwambie akusomee tu kitabu cha Joeli,
Okay.
muone atakimbia.
Ajeli yote kama yote kwa yote, sio?
Joeli maana tusome, naomba nisomee Joeli 3
Ah.
uone atakimbia.
Sasa.
Kwa Yoeli 3:1 inasema, kwa maana angalieni siku zile. Anaongelea siku zile, siku za mwisho. Kwa maana angalieni siku zile, atafanya nini? Na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu.
Sasa.
Unaona? Kwa hiyo yale Mayahudi yale wanaojiita Wayahudi sio mateka yale, yale ndio yanaongoza dunia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaposema siku zile unamaanisha siku za mwisho, kwamba mpaka sasa hivi Yuda na Yerusalemu, kumaanisha Israeli, ni mateka.
Ndio. Ndio.
Unaona? Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa nakwambia, kwa maana angalieni siku zile, anaongelea lini? Siku za mwisho. Siku zile atafanyaje? Na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda. Kwa hiyo Yuda mpaka leo bado ni mateka. Lakini yale majamaa Israeli pale yana control dunia, wale ni mateka gani sasa wale?
Ndio. Ndio maana yake sasa.
Yuda sasa hivi ni mateka. Tukiongelea mateka tunasema utumwa. Kwa hiyo Yuda sasa hivi yuko utumwani na Israeli yuko utumwani. Ndio yule Simoni aliyeitwa Niga. Kwa hiyo maniga walioko Marekani na Ulaya wako utumwani, yule ndio Yuda.
Ndio. Ndio.
Unaona? Yuda yuko utumwani. Kwa hiyo Yesu atakapokuja siku zile atakuja kuwarudisha wana wa Israeli. Wale jamaa si walirudishwa pale na Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Atakayelikusanya taifa la Israeli ni Yesu mwenyewe, sio Umoja wa Mataifa, ambapo ndio atakapokuja siku za mwisho mara ya pili.
Hapo ni wanadamu sasa.
Kwa hiyo Yesu atakapokuja mara nyingine atakuja kushughulika na taifa la Israeli tu. Hakuna cha kanisa, hakuna cha mchungaji, padri wala papa.
Ndio. Sasa.
Unaona? Kwa hiyo Biblia iko vile clear.
Na tena sasa hii tena hiyo amezifafanua sana ile haihitaji lakini kuelewa. Mimi nataka watu hawaelewi.
Yeye haihitaji tuanze kusingizia sijui huu ni utumwa.
Kufafanua nini? Yaani yes, sisi sema tu basi tu watu.
Anakwambia tazama, siku ile Mungu atairudisha mateka wa Yuda. Kwa hiyo inamaanisha mpaka Yesu anakuja Yuda atakuwa matekani, ambao kwa Kiingereza tunasema Wayahudi, kwa Kiswahili tunasema, kwa Kiswahili kingine tunasema Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi mpaka sasa hivi wako matekani, lakini yale Mayahudi pale ndio yanaishi vizuri hapa duniani kuliko mtu yeyote.
Ndio. Ndio maana yake. Sasa.
Yale ndio mafalme hapa duniani.
Ndio.
Wale jamaa wanaishi vizuri sana.
Sana sana.
Yaani watu wote, mataifa yote wanakusanya hela wanawapelekea.
Ndio maana yake.
Marekani wana hata yale wale watumwa wale si wanaishi wafalme.
Ndio.
Bana, maana ya mfalme ni maana mfalme ni kwamba watu wanafanya kazi, wewe unatawala tu, umekaa unaletewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yale majamaa ni mafalme pale.
Ndio.
Wale sio wana wa Israeli kulingana na nabii.
Ndio, ndio, ndio.
Haijalishi historia imeandika nini, lakini nabii zinakataa.
Na sasa.
Labda tu wewe nini uamini neno.
Kama kwamba yani wewe uwe tu hauaminiki neno, tujiwe moja kwamba wewe, kwa sababu hamna ile historia imeandikwa na wao wenyewe Wayahudi, kwa sababu Wayahudi wao ndio wanaomiliki Google.
Sasa. Ndio ndio. Ndio. Ndio.
Ukienda Google kule ukatafuta kitu fulani ni wao, ukienda ukatafuta kitabu fulani ni wao wameandika, kwa sababu wao ndio matajiri, wao ndio wanamiliki vyombo vya habari.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo kwenye vyombo vya habari watu wengi wanafahamu kwamba Wanaisraeli ni weusi, lakini kwenye vyombo vya habari vikubwa kama Ulaya, kitu kinachoenda kutangazwa pale lazima kichujwe.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Hivyo hivyo basi.
Hauwezi kuongea ujinga wako pale, hauwezi kuongea sijui wana Israeli pale Yesu alikuwa mweusi.
Ndio.
Unafukuzwa haraka.
Sasa ndio maana yake sasa wala haupokee.
Au kanisani pale Vatican ukaanza kusema Yuda yuko matekani, Yuda nani kwamba Simeoni aliitwa niga, wanakufukuza sema huyu kafiri wewe.
Yesu kwa mweusi. Una chafu. Sasa.
Yaani bora ubaki mtoto mdogo kama unavyofanya, bora ubaki katoto kadogo kalawi kuliko kuongea ukweli.
Eh.
Yaani ukiongea ukweli tu kufukuza, yani wanakutupilia mbali.
Ndio.
Unaona? Hata Hitler kwa nini walimuua?
Ah.
Wakamsingizia sijui ni nani Mgiriki.
Eh.
Hitler ameandika kitabu kizima kikubwa, anaongelea watu weusi ni Wayahudi.
Ah. Ah. Hiyo kitabu kipo, si kipo ina maana.
Tena anaongelea kipo mtandaoni, kipo sema kinauzwa bei kubwa.
Ah, poa. Ah, sasa.
Walichokifanya sasa wakakichukua, wako wanakiuza bei ambayo wewe, mimi na wewe, sisi hatuwezi kununua, kwa sababu sisi ndio maskini wa dunia, hatuwezi kununua.
Eh. Huwezi nunua sasa. Ndio ndio.
Lakini sasa hivi tunajua kupitia nani, neema za Mungu.
Ndio ndio.
Kwa hiyo ndio maana unapoongelea neema, neema ni ya sisi.
Eh.
Sisi ndio tunahitaji neema, sio wazungu. Wazungu wanaishi maisha mazuri, wanahitaji neema gani?
Ndio ndio.
Mzungu anaweza akaamua tena leo, akaamua asubuhi, sasa mimi nataka niende Marekani, anataka niende Korea nikatembee, niende likizo Korea.
Ndio manake. Eh. Ndio.
Wewe huwezi. Mimi hata siku nyingine nikitaka niende Mwanjelwa siwezi, sina hela.
Ndio sasa.
Kwa hiyo sisi ndio tunahitaji neema. Tunaposema neema ni kwamba tunahitaji kuhurumiwa. Sisi maskini. Sasa mzungu anahurumiwa nini?
Ndio.
Wazungu wameiba dhahabu zote za duniani hapo, wameenda wameweka. Anahurumiwa nini sasa?
Ndio na. Ndio sasa.
Anahurumiwa nini? Unaona, sisi ndio tunahitaji neema. Tunahitaji kuhurumiwa. Tunahitaji uokovu. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Sisi ndio tunahitaji, tuko matekani, hatuwezi tukasema kitu chochote. Kwa hiyo wewe ukienda tu pale, ukienda CNN au BBC ukaongea ujinga wako.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia BBC hawajui?
Sasa. Wanajua kabisa.
Wanajua. Ndio sasa unarudi kwenye Zaburi.
Sasa.
Unarudi kwenye Zaburi 83 kwamba mataifa wote wanajua.
Ah. Sasa.
Unaona? Mataifa wote.
Wanajua.
Ngoja turudi kwenye Zaburi 83. Kwamba yani kwamba Mfalme Daudi alikuwa anatoa unabii wa baadaye kwamba mataifa yote watakuwa wanajua kwamba sisi ni wana wa Israeli, lakini wanakaa kimya.
Sasa.
Wote wapo kwenye, kwani nadhani nani Waarabu hawajui kwamba wana Israeli kwa weusi?
Wanajua.
Wanajua. Kuna marais wengi tu walikuja wakaongea, akiwepo yule rais wa Misri ambaye walimuua, anaitwa Gamali.
Sasa. Ndio ndio.
Alikuja jamani, ile likaongea wana wa Israeli walikuwa weusi, nyinyi mnakuja hapa kufanyaje?
Ndio.
Miaka 1940 na wakaliuaga yule jamaa.
Sasa. Sasa.
Miaka 1960 na walimuua.
Sasa.
Kwa hiyo Daudi aliliona hili swala kwamba mataifa wote watasimama kutaka kuwatokomeza wana wa Israeli wasiwe taifa.
Sasa.
Unaona? Kwa hiyo wewe ukienda pale BBC ukasema wana wa Israeli walikuwa weusi, wanakuua.
Ndio basi. Ndio maana yake.
Hata Martin Luther walimuua kuanzia moja
Kwa ni kuanzia moja, si ndivyo? 83 kwanza. Ah, 83 au na 7.
83.
Ah.
Anakwambia ee Mungu usistarehe, ee Mungu usinyamaze wala usitulie. Kwa nini Daudi anamlalamikia Mungu? Anamwambia kwamba ee Mungu usinyamaze, ee Mungu usistarehe. Kwa hiyo hapa ni Daudi analalamika. Kwa nini? Tutaendelea. Maana adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiaye wameviinua vichwa vyao. Wameviinuaje? Baada ya taifa la Israeli kuanguka, haya mataifa yakainua vichwa vyao, wakawa wanatutawala. Unaona, juu ya watu wako wanafanya hila na kushauriana juu ya uliowaficha. Wanasema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbuka tena. Wale wako kwani kuna nani anajaribu kuyakatilia yale majamaa yako pale?
Haiwezekani.
Hamna, kila mtu anayeogopa.
Ndio.
Sisi mkienda kusema kwamba Yesu alikuwa ni weusi, wewe umechanganyikiwa.
Wanasemaga hivyo hivyo. Wanasemaga hivyo hivyo sasa.
Kwa hiyo Mfalme Daudi alikuwa anatoa unabii.
Ndio.
Akamwambia, "E Mungu usinyamaze kwa sababu mataifa," haongelei mtu, anaongelea mataifa.
Ndio.
Sio kama Wakristo wanaongelea watu, mataifa.
Ndio.
Mataifa ni nini? Mataifa tofauti na Israeli.
Ndio.
Wameviinua vichwa vyao. Waliviinua vichwa vyao lini? Tulipoanguka. Wakaviinua vichwa vyao. Hawakuishia hapo, wakataka kukatilia taifa la Israeli. Ndio maana unakuta kuna haya mikutano makubwa.
Mpaka saizi.
Sijui nchi nane tajiri.
Ndio.
Sijui nchi 20 tajiri duniani wamekutana, hapo hatujuagi wanajadili nini.
Ndio. Ndio.
Ndio hayo mikutano sasa. Namna ya kukufanya wewe usijue kwamba wewe ni Israeli.
Sasa.
Lakini Mungu alisema kwamba wana wa Israeli yani Israeli haitatengenezwa taifa na mikono ya mtu. Ni Mungu mwenyewe.
Sasa.
Kwa hiyo wao wanajaribu kupigana na nani?
Ndio.
Wanajaribu kupigana na Mungu.
Ndio.
Wanajaribu kupigana kwa sababu taifa la Israeli Mungu mwenyewe ndo atalinyanyua liwe taifa tena. Sio UN au Umoja wa Mataifa.
Sasa.
Kwa hiyo hii ni Zaburi 2:1.
Ah, sasa.
Anakwambia mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili. Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana.
Sasa.
Mataifa wanafanya shauri juu.
Ya Bwana.
Sasa Wakristo wanapokuambia Mungu alikuja kumwokoa kila mtu anamaanisha nini? Mataifa wanafanya shauri juu.
Ya Bwana.
Na moja kati ya shauri ni kuwatokomeza wana wa Israeli wasiwe taifa, kuwapeleka utumwani ili wafe wote, kuleta ukimwi, uzazi wa mpango, Ebola, umaskini, ujinga.
Ndio, na Ebola.
Zote hizo ni mbinu ambazo walikuja nazo kukaa chini wakasema haya, kama Misri tunawaua wazaliwa wa kwanza wote.
Sasa. Ndio. Ndio.
Sasa hivi hawafanyi hivyo, lakini sasa hivi wameleta mambo ya uzazi wa mpango, kutoa mimba, Ebola, ukimwi, umaskini.
Ndio, watumia maarifa zaidi, ndio. Kama Obama hivyo hivyo.
Kule Kongo wanawaua, wanawapiga.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mataifa wanajiinua kinyume na Mungu, wanataka kupigana na Mungu.
Sasa. Sasa.
Anakwambia mafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Unaona? Wanafanya shauri juu ya Bwana. Kwa hiyo mataifa hawawezi wakamuona Mungu. Kwa hiyo wanafanya shauri juu ya nani?
Ndio.
Israeli.
Ndio.
Kuwatokomeze hao wasiwe taifa. Unaona? Kwa hiyo ile swala kwamba Mungu anawapenda mataifa yote linatoka wapi? Hakuna. Hicho ni kitu ambacho hakipo kwenye Biblia.
Sasa.
Ukishalielewa Agano la Kale ndio nenda kamsome Paulo sasa.
Sasa ndio utamuelewa vizuri.
Paulo anaposema kwamba mataifa wote au Yesu anaposema mataifa wote wapate Injili, unatakiwa uelewe wana wa Israeli walikuwa wameshasambazwa kwa mataifa yote. Kwa hiyo wakawa kama yale mataifa.
Ndio.
Kwa hiyo unaposema mataifa, ile kila amwaminie katika mataifa anamaanisha wana wa Israeli wanaoishi kwenye haya mataifa. Unaona? Wokovu si kwa ajili ya kila mtu, hakuna kitu kama hicho. Unaona? Watu wengine hapa duniani wanaishi maisha mazuri, kwa nini tujifunanie? Ndio maana mimi zamani wakati sijajua Biblia nilikuwa najiuliza.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanasema kwamba kutakuwa na kuzimu, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninayeishi kwanza, hii ni kuzimu.
Ndio.
Sina chakula, sina nini, maisha magumu, magonjwa, sina hela kwenda hospitali. Mwisho wa siku nije nikutane na malikia wa Uingereza au papa motoni.
Ndio.
Hiyo ni sawa kweli?
Itakuwa sio sawa.
Sio sawa.
Mimi aishi maisha ya raha duniani.
Hakuna hukumu ya hivyo kwamba mimi maskini nikakutana na malikia wa Uingereza kuzimu motoni tuungue wote. Hakuna hukumu ya hivyo.
Sasa.
Na Mungu wa hivyo hayupo, ni ujinga. Unaona? Huo ni ujinga.
Sasa.
Unaona? Mwafrika mimi hata kula milo mitatu siwezi.
Ndio ndio.
Nakula milo miwili.
Sasa.
Alafu mimi nikakutane na papa motoni. Hakuna Mungu wa hivyo. Tunaposema Mungu mwenye haki tunamaanisha katika hukumu zake yeye ni mwenye haki. Kwa hiyo tunapoangalia moto wa milele watu hawaelewi.
Ndio ndio.
Unaona, moto wa milele utakuja kupitia nyuklia.
Ndio maana yake sasa.
Nyuklia. Unaona? Tena sio dunia nzima itageuza kuwa ziwa la moto, Marekani.
Sasa.
Kwa nini? Kwa sababu Marekani ndo Misri ya sasa hivi.
Ndio.
Unapoenda kusoma kwenye Ufunuo anakuambia Misri ya kiroho na Sodoma na Gomora. Kwa nini imeitwa Sodoma na Gomora? Kwa sababu ushoga ndio unapotokea huko.
Ndio.
Kwa nini imeitwa Misri? Kwa sababu imewachukua wana wa Israeli kuwapeleka utumwani, ndo maniga.
Ndio.
Imeitwa Misri, Misri mpya, Misri ya kiroho.
Ndio.
Unaona? Unapoenda kusoma vile vitabu walivyovitoa utakuta huko wameita Misri ya kiroho. Kwa hiyo Mungu ataigeuza ile sehemu kuwa ziwa la moto.
Sasa.
Unaona? Ndio maana Ndio maana nimekwambia huu ni Ufunuo wa Yohana 20:14, anakwambia mauti na kuzimu zitatupwa katika lile ziwa la moto. Sasa hivi anakwambia ukifa unaenda kuzimu unaungua milele. Lakini Biblia inakwambia mauti na kuzimu vitatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo moto ambao ni kuzimu unatupwa tena kwenye ziwa la moto, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo watu hawaelewi wanachokiongelea. Unapoongelea kuzimu unamaanisha nini? Unapoongelea ziwa la moto unamaanisha nini? Kwa hiyo siku ya mwisho kuzimu na mauti, ambako ndio Kristo anafundisha utaenda kuzimu kuungua, itachukuliwa itupwe kwenye ziwa la moto. Unaona ziwa la moto ni nini? Hawajui. Unaona ziwa la moto litakuja kupitia nyuklia.
Eh, ndio.
Unaona zile yale mabomu ya nyuklia, ile ndio ziwa la moto, na ule ndio nini? Tunaitaga kifo cha pili.
Eh, ndio.
Kifo cha kwanza kilitokea kwa mafuriko ya Nuhu.
Eh, ndio.
Kifo cha pili kitatokea kwa moto. Unaona unasemaga hiyo kifo cha pili Mungu ataiangamiza dunia kwa moto.
Eh, sasa.
Ule moto utatoka mbinguni, sio kuzimu chini.
Eh, sasa.
Ule moto utatoka mbinguni kwa zile pepo za kisulisuli ambazo Yesu atakuja nazo. Unaona? Na yale mabomu ya nyuklia.
Akiunganisha na zile nuclear inakuwa moto juu ya moto.
Unakuwa moto juu ya moto. Watu hawataki kuelewa. Hapo ndipo kuzimu. Tunapoongelea kuzimu tunamaanisha nini? Kuzimu ni maisha ya chini. Kama kuteseka kwa wana wa Israeli kutakuwa kumeondoka, ufalme wa kwetu ndio unakuja. Kwa hiyo kuzimu na mauti vitatupwa kwenye ziwa la moto. Unaona? Kwa hiyo unapoongelea kuzimu unaenda kwamba unaungua moto, mara nyingine mahangaiko. Mahangaiko. Kwa kwamba mimi kwamba bwana mimi napitia moto bwana. Kwamba mimi napitia maisha magumu. Unaona? Kwamba ndio hiyo anakuambia kwamba majaribu ni sawa na kupitishwa kwenye nini? Tanuru la moto. Kwa hiyo wana wa Israeli sasa hivi ni sawa tupo kuzimu, tunapitishwa kwenye tulikuwa sisi tulikuwa taifa kubwa, tuna watajiri, sasa hivi tumekuwa maskini. Kwa hiyo hii ni kuzimu, moto. Tunapitishwa kwenye tanuru la moto. Kwa hiyo ile ilikuwa inaongelea hayo ndio mafumbo. Kwa hiyo Wakristo sehemu ambapo hakuna mafumbo wao ndio wanaweka mafumbo.
Ah, sasa.
Sehemu ya mafumbo wao ndio wanatafsiri kama Biblia ilivyo.
Sasa.
Ile kuzimu ambapo unaungua ile ni fumbo. Ndio maana Mfalme Daudi anakuambia kuzimu na mauti vimepanua vinywa vyake vinataka kunimeza. Kwa hiyo ile alikuwa anamaanisha ni maisha ya chini.
Eh, maisha ya kifukara ambayo ni ya shida, si maana yake?
Unaona? Ndio unapitia moto, unapitia tanuru la moto. Unaona inamaanisha nini? Yaani kwamba unapitia mateso. Ndio taifa la Israeli inapitia hapo. Sasa ile nyuklia, ile vita ya tatu ya dunia itakapotokea ambayo ni Armageddon, kuzimu yetu itakuwa ni mwisho. Ndio nakwambia atachukua kuzimu na mauti, ataitupa kwenye ziwa la moto. Kisha habari. Unaona? Kwa hiyo hapo ukimwachia Mkristo mwambie sasa wewe umesema kuzimu ni sehemu tunaungua kwa milele, si ndivyo? Na kuzimu na kuzimu huko umesema tunaungua milele. Sasa kwa nini sehemu ambayo ina moto itupo tena kwenye moto?
Eh.
Ni kitu ambacho utamwacha hata miaka miwili. Urudi na mwambie bwana umefikia wapi?
Eh, ndio ndio. Eh, sasa.
Hawezi. Yaani wewe ukimwambia kutafsirie Mkristo yoyote, wewe mchungaji au yule Lusekelo anayesema anajua Biblia, mwachie wewe huo mstari.
Eh, sasa sasa. Eh, eh. Eh. Eh, ndio mmoja tu mchoshe.
Alafu wewe ondoka, njoo baada ya miaka 4.
Eh, jua atakaye ipata.
Utamkuta yuko pale pale.
Eh.
Naambia, alafu kuna mstari mwingine unasema kwamba Sodoma na Gomora waliangamizwa kwa moto wa milele. Muulize moto wa milele ni nini? Moto ambao mtu ukienda kule unaungua milele, roho yako inaungua.
Eh. Eh.
Umuulize, mrudishie tena swali, je, Sodoma na Gomora bado inaungua?
Eh, eh.
Hamna.
Eh, maana ilikuwa ni kitabu kilipita.
Waliungua. Sasa kwa nini unaitwa moto wa milele? Kwa sababu mpaka sasa hivi kila mtu hapa duniani anakumbuka kwa Sodoma na Gomora iliungua.
Eh, ndio.
Kwa hiyo ule moto unakuwa wa milele kwenye akili za watu.
Kuna ubongo, kuna akili ya binadamu sasa.
Tunaendelea kukumbuka. Mungu hawezi akamchoma mtu milele. Hakuna kitu kama hicho. Kwanza Biblia inakwambia roho imetengenezwa kwa moto. Utaichukuaje roho ambayo imetengenezwa kwa moto ukaichukulia kwenye moto? Hamna. Kinachoungua ni mwili.
Eh, ndio.
Roho unaiunguzaje?
Eh, leo haiungui sana injini ya gari.
Roho imetengenezwa na moto.
Eh.
Yaani sawa na ndio hapo sasa utaichukuaje kuzimu ukaitupa kwenye moto? Kwa hiyo Wakristo hawana uelewa wa maandiko.
Eh, ndio ndio.
Ndio maana Paulo akasema kwamba Mungu amewaficha wakuu wa dunia maarifa, akawapa wajinga.
Eh, ndio ndio ndio. Maskini, wajinga sasa.
Ndio sisi sasa.
Ah, sawa, sasa umefafanua. Umekifanua hapa nilikuwa nimekisoma leo. Sasa.
Nimeshaelewa sasa.
Unaona? Kwa mfano mimi naweza nikaenda sehemu kubwa tu wanaosoma Biblia, nikawapiga hilo swali, hata niwataki.
Ukachua kibarua.
Nikasema wewe hapa tuanze tu, narudi baada ya miaka miwili sasa.
Watu bado sasa.
Kesho hata kesho, lakini baada ya miaka miwili. Unakuta
Hawajapata jibu bado.
au unawaambiaje sasa? Joeli 2 inasemaje? Kwamba Mungu atarudisha mateka taifa la nani? Atarudisha mateka Wayahudi siku zijazo.
Sasa.
Lakini mbona nyinyi mnasema mateka wa Wayahudi wameshakuja? Kwa hiyo kuna Wayahudi wa aina mbili hapo.
Sasa.
Alafu nawaambia nionyesheni sehemu gani wale Wayahudi walikuwa mateka.
Sasa.
Hawawezi. Alafu tena hapo hapo Joeli anasema kwamba Mungu atawakusanya mataifa wote kwenye bonde la Yehoshafati. Mnaposema kwamba kila mtu anaweza kuokoka, kila mtu wa mataifa, kwa nini Mungu awakusanya tena mataifa kwenye bonde la Yehoshafati kuwaadhibu kwa ajili ya taifa lake Israeli? Kwa nini? Hawawezi. Unaweza kuwaacha hata miaka miwili, hawawezi, kwa sababu Biblia ni kwa ajili ya wana wa Israeli, ni kitabu chetu. Kwa hiyo sisi tuko tumeunganishwa na hiki kitabu. Naona hatutumii hata nguvu, tunaelewa. Wazungu wanatumia mamiaka, wanasoma mpaka wanapata vipara.
Ndio wanaelewa.
Hawaelewi, waelewi wapi?
Sasa.
Wengine hawaelewi. Yaani wazungu wanaelewa vitu vya juu juu.
Ndio.
Mfano wanaweza wakaelewa hii nabii inaongea wana wa Israeli, lakini kuyachanganya maandiko hawawezi. Yaani wazungu wametengenezwa ni watu wa kutumia, yaani sio watu wa kiroho, wanatumia akili. Ndio maana wanafanya uvumbuzi sijui wapi.
Sasa. Wenyewe vitu sasa.
Yaani wao ili waamini kwamba Sodoma na Gomora ilikuwepo, wanaenda kule, wanaenda kuchimba.
Sasa.
Wapate nini?
Wewe wanachimba mabaki hapo wachunguze.
Wapate yale mabaki. Kwa mfano kama juzi walienda kuchimba sehemu ya Goliati.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona wao hawakuzaliwa, sio watu wa kiroho.
Wa kilo. Wenyewe mpaka wanatumia akili.
Watu wa kiroho ni sisi, unaona?
Na ni kweli sasa, moja leo unafanana vitu vingi sana.
Sisi ndio wana wa Israeli, sisi ndio sisi ndio makuhani.
Sasa na mimi nakusoma. Ndio.
Ushaona? Sisi ndio makuhani, watu wa kiroho.
Magwani.
Mimi naamini kwamba wana wa Israeli walikuwepo, hata sijawahi kwenda huko Israeli.
Ndio maana yake sasa.
Sisi ndio makuhani.
Ndio. Lakini wenyewe mpaka nini wapi kimaabara.
Sisi ndio maana mwanzo nilikuwa nakwambia miili yetu imetengenezwa tofauti na mataifa mengine.
Ndio.
Mataifa mengine hawawezi kuwa na imani. Ndio maana watu wengi nawaambia kabla imani haijawa ni kitu cha kusikia, unatakiwa uzaliwe na imani.
Aha, sasa.
Kwa imani unatakiwa kwa mfano kama nani? Kwa mfano kama Yeremia alipokuwa anaongea na Mungu.
Ndio.
Mungu akamwambia mimi nimekuchagua toka misingi ya dunia uwe nabii. Unaona hakuna kitu kinatokea tu kwamba wewe ulimwamini Mungu kama nabii. Manabii wanachaguliwa toka misingi ya dunia, unazaliwa kuwa nabii.
Sasa.
Yaani wewe roho yako ni nabii, ukija ukarudi ni nabii. Ndio hiyo sasa. Sio kila mtu unaweza kuelewa Biblia, hakuna.
Sasa.
Kuna sheria kwenye kila kitu.
Ndio.
Kwamba wao kwa mfano kama wamefanya, ukitaka kwenda kupata nafasi nzuri serikalini, wanaenda watu wachache. Vitu vizuri vizuri wanaenda watu wachache. Lakini neno la uzima kila mtu. Kwa nini? Hakuna kitu kama hicho. Kitu cha thamani kuliko vyote hapa duniani maandiko.
Ndio.
Maandiko ndio yanakupa nini? Uzima wa milele.
Sasa.
Lakini kwa nini kiwe cha kila mtu?
Ndio.
Kitu cha thamani kama hicho kiwe cha kila mtu? Hakuna. Watu wachache. Unaona Mungu anashughulika na watu wachache. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana 7, katika wana wa Israeli pia ni watu 144,000 tu ndio wataweza kuielewa Biblia kwenye hizi siku za mwisho, ndio wataweza kutiwa muhuri. Hata wana wa Israeli tuko kama mchanga wa baharini, lakini wengi hawaelewi. Ndio maana ukienda kuwaambia huko kwamba Yesu alikuwa ni mweusi hawataki. Kwa sababu ukienda kusoma kitabu cha Warumi unaambiwa Mungu amewatia upofu ili wasione.
Wanabisha, wanabisha nango.
Kwa hiyo wewe unapokutana na mtu wewe anabisha unaachana naye, kwa sababu kuna maandiko yanasema Mungu amewatia upofu walale. Kwa hiyo hata kwenye miongoni mwa Israeli ni watu wachache sana. Ndio maana ukielewa Biblia hivi ni neema. Unamshukuru Mungu kila siku, sababu wana wa Israeli kama mchanga wa bahari ni wachache, yani ile wachache sana watakaoielewa Biblia na ndio wataokolewa. Wana wa Israeli 1 2 ya 3 wataangamizwa. Yesu atakapokuja mara pili atawaangamiza, ataokoa wachache. Ile ndio ile Yerusalemu itakayoshuka kutoka mbinguni, ndio wale wachache watakaookolewa. Ukienda kwa Wakristo wanakuambia ile Yerusalemu eti ni majengo. Hakuna.
Ndio.
Yerusalemu sio majengo.
Ndio.
Sasa ili ishuke majengo yashuke kutoka wapi?
Ndio.
Ukienda kusoma sehemu nyingine Biblia unawaambia, ukienda kusoma kitabu cha Baruku, Baruku 13 ile. Baruku 13 amekwambia mataifa wataijenga Yerusalemu.
kama watumwa.
Ndio.
Alafu sasa ile inayotoka mbinguni inatoka wapi? Watu hawataki kitabu cha Baruku.
Ne, kama wanasema hata hivi vitabu havisomaji hata wanasema.
Hawataki. Lakini Baruku alikuwa ni Israeli, mwana wa Israeli kama alivyokuwa Yeremia.
Ndio.
Uliza, hautaki, kwa nini hutaki kitabu cha Baruku? Hana sababu.
Haya hesabu haya sasa.
Hana. Kwa mfano Makabayo ile ni historia.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye Baruku anakuambia wataijenga Yerusalemu mataifa kwa wao wametuchukua. Sijui nitaupata
Hapo hapo.
huo mstari.
Sasa.
Hii ni Ufunuo wa Yohana 13:10 anasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka.
Sasa.
Tena hili ni Agano Jipya. Agano Jipya linasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Ni wakina nani walichukua mateka hapa duniani? Wazungu. Kwa hiyo hii ni sheria.
Sasa.
Kwa hiyo utumwa utarudi tena kwenye ufalme wa mbinguni ambao utakuwa hapa duniani, utakuwa na utumwa.
Sasa. Sasa.
Ndio maana Baruku anakuambia mataifa wataijenga Yerusalemu kutoka misingi yake mpaka inapanda wakiwa watumwa.
Oho. Oho.
Kwa hiyo ile Yerusalemu inayotoka mbinguni sio majengo, ni watu.
Ndio, sio sasa. Sasa.
Unaona ule uangamifu, lile ziwa la moto litakapokuwa hapa duniani, watu ambao tunahubiri kama sisi, lile halitatukuta.
Ndio.
Kwa hiyo tutanyakuliwa watu wachache,
Sasa.
wana wa Israeli, watu wachache waliolielewa neno watafanya nini?
Sasa.
Watanyakuliwa ili wasikutwe na nini? Ziwa la moto. Baada ya ule uangamifu kupita, ndio watashuka, ndio Yerusalemu. Kwa hiyo Yerusalemu ni watu. Unaona? Yerusalemu ni watu. Unaona? Kwa hiyo Yerusalemu au kusema binti Sayuni au Yerusalemu, anaongelea wana wa Israeli. Kwa hiyo ile Yerusalemu itakayoshuka mpya itakuwa ni wale watu walionyakuliwa, watakuja na miili mipya. Na miili mipya kwanza ni kwa ajili ya wana wa Israeli, watakuwa watawala, watakuwa miungu hapa duniani.
Sasa.
Unaona? Kwa hiyo ukienda kanisani sijui kwa wanani hao wanakwambia sijui tutaenda kuishi mawinguni, hakuna kitu. Muishije mawinguni? Dunia kubwa yote unaenda kuishi mawinguni kwa nani?
Sasa.
Sijui kutakuwa na magorofa huko, sijui Yerusalemu, hakuna. Waongo. Yerusalemu itashuka. Yerusalemu itashuka ile inaongelea watu 144,000. Yerusalemu mpya. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana 21 anakutajia Yerusalemu mpya imetengenezwa na makabila 12, kumaanisha wale ni watu.
Sasa.
Unaona? Unaona? Kwa hiyo achukuaye mateka atachukuliwa, auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Hiyo ni Ufunuo. Ni nani aliyeua kwa upanga?
Sasa.
Mzungu.
Ndio.
Kwa hiyo utumwa unakuja tena. Watu wanasema sijui Mungu anapenda watu wote. Mungu analipiza.
Ndio, sasa.
Hiyo ndiyo maana ya haki.
Ndio.
Maana ya haki ni kwamba ukilichukua watu fulani ukawatesa, kila ulichokifanya kitarudi. Ndio maana Biblia inakwambia kisasi ni changu mimi, Mungu anasema kwamba usijilipizie kisasi, maana kisasi ni cha.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu analipiza kisasi, hiyo inamaanisha. Kwa hiyo wewe ukiwachukua wana wa Israeli utumwani, na wewe utaenda, hakuna kutoka. Unaona, na wewe utaenda utumwani. Kwa tuone hiyo ya nani ya mtu kumi.
Na hapo hapo.
Wewe ina dakika ngapi hapo?
Ina 45.
Unaona, hii ni Yoeli 3, tunaangalia utumwa wa mataifa kwamba chukua mateka atapelekwa matekani.
Ah, sasa.
Yoeli 3:6 anasema tena watoto wa Yuda na watoto wa Yerusalemu mmewauza kwa Wayunani. Tuliona Wayunani nani? Wagiriki.
Yeah.
Kwa hiyo wana wa Israeli waliuzwa kwa wazungu, Wagiriki, Wayunani. Utumwa hapo unaendelea. Mpate kuwahamisha mbali na mipaka yote yao. Tazameni, nitawaamsha wapatoke mahali nilipowauza. Kwa hiyo ndo sasa hivi wana wa Israeli wanaamshwa na Mungu mwenyewe, sio UN, Mungu.
Sasa. Sasa.
Nami nitawarudishia malipo yenu. Kwa hiyo waliotufanyia yote kutuuza utumwani, Mungu atawarudishia.
Sasa.
Kwa hiyo ufalme wa mbinguni hautakuwa raha kwa kila mtu, utakuwa raha kwa baadhi ya watu, wengine wakiwa mateka.
Sasa.
Ndio unapoanzisha ufalme lazima kuwe na watumishi, kuwe na ili ufalme, ili kitu kiitwe ufalme lazima kuwe na watawala na watawaliwa.
Eh. Ndio ndio. Na ndio ndio.
Hata kwenye ufalme wa mbinguni upo hivyo hivyo, kila mtu aweze akawa mtawala.
Sasa.
Utakuwa na watawaliwa ambao ni waliotutawala, ambao ni wazungu, mataifa mengine. Unaona? Anakuambia nitawarudishia malipo yenu juu ya vichwa vyenu wenyewe, na mimi nitawauza wana wenu na binti zenu na kuwatia katika mikono ya wana wa Yuda. Kwa hiyo wana wa Yuda watakuwa wanafanya kitu kinaitwa utumwa, wananunua watoro, wananunua Wagiriki, wazungu, wanawauza huko.
Ndio.
Kwa hiyo utumwa utarudi tena kama malipo. Hiyo ndio maana ya Mungu kuwa mwenye haki. Mungu kuwa mwenye haki ni kwamba ukifanya kitu lazima upate nani? Lazima upate nani? Yaani hicho kitu lazima kiwe na matokeo. Ndio kwamba Mungu anakuambia kwamba wazambi hawataenda bila kuhukumiwa. Unaona, mtu anaweza akatenda dhambi sasa hivi lakini asipate hukumu yoyote akafa.
Ndio.
Huo mstari hauwezi ukajibu hilo swala.
Ndio.
Yule jamaa atakuja tena, atazaliwa tena, kuja kutumikia adhabu yake. Ndio maana tumeanza tukaongea kwamba hakuna sehemu inaitwa kuzimu. Ukifa wewe unaenda mbinguni, unarudi tena, roho yako inarudi. Ndio maana unakuta kuna watu wanazaliwa vipofu, vilema, viwete, unakuja kutumikia adhabu yako.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo kwa Mungu hakuna, yani hakunaga kutoroka adhabu za Mungu. Lazima utumikie.
Aha. Hicho kitu salama kweli, umenifanyia vitu vingi leo. Nimeshakuelewa tayari.
Hakunanga mtu anayekimbia adhabu ya Mungu. Wewe unaweza ukawa unawanyanyasa watu hapa, unazaliwa baada ya miaka 400.
Sasa. Eh.
Tunaita reincarnation, unazaliwa tena.
Eh.
Kama wakina manabii walivyokuwa wanazaliwa tena.
Eh.
Unazaliwa tena kuja kutumikia adhabu yako. Unazaliwa na kichwa kubwa. Unazaliwa una hauelewi mpaka unakuwa mkubwa, una akili.
Ndio ndio.
Hizo ni adhabu. Kutumikia adhabu. Au unaweza kuzaliwa maisha magumu.
Ndio.
Ndio hiyo, ndio maana Mungu anaitwa ni Mungu mwenye haki. Wakristo wakisema Mungu ni Mungu mwenye haki, Mungu mwenye haki vipi?
Ndio ndio.
Muulize mbona nani Balesa linakula raha hapa, huenda hata limeua watu hapa likapata utajiri.
Sasa. Ndio.
Litakufa tu, litakufa tena vizuri kuliko hata wewe. Mungu ni mwenye haki vizuri.
Ndio manake.
Vipi?
Sasa.
Mwache Mkristo hapa, mrudi miaka 2 aweze kukuelewa. Mungu ni mwenye haki, hata Balesa afe vizuri, atarudi tena kutumikia adhabu yake.
Sasa.
Unaona? Kwa hiyo hakunanga siku cha wewe nini umekwepa adhabu, unagongwa na gari, zote hizo ni adhabu za Mungu. Pigwa na gari, pigwa tai.
Ndio ndio.
Wakristo wataanza kuambia huyo ni shetani. Shetani anatumiwa na Mungu. Ndio maana shetani alienda kwa Mungu kwanza kabla hajamfuata Ayubu.
Ndio.
Akamuomba ruhusa Mungu. Hivyo hivyo na kwa dhambi, shetani anakuja. Umefanya dhambi, shetani anatumwa. Shetani ndio aliadhibu. Mungu anatoa ruhusa. Huyo siku zake zimefika. Piga.
Sasa.
Tandika. Au unaweza ukafa tu vizuri mzee, ukarudi tena kama mtoto, ukarudi na kichwa kubwa, hauna miguu.
Ndio. Ndio ndio.
Hiyo ndio adhabu za Mungu. Kwa hiyo na wazungu mambo waliotufanyia sisi hawezi yaani kwamba iwezi kafika sehemu hapa tukasameheana. Hamna. Mimi naweza nikakusamea, lakini Mungu hawezi kukusamea kwa sababu Mungu hayuko hivyo.
Sasa.
Mungu ni Mungu mwenye haki. Ulichokifanya lazima kikurudie. Ndio maana nimekusomea walivyotuuza sisi, na wao tutawauza vile vile. Utumwa, kwa hiyo utumwa unarudi. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni wanaosema sisi tutakuwa mbinguni, hapa hapa duniani na malipo yapo hapa hapa. Ndio maana mhubiri anakuambia kuzimu iko hapa hapa duniani.
Sasa.
Ndio maana tulianza kufafanua ule moto ni wewe unapo maisha ya chini. Hiyo kuzimu. Kwa sisi ziwa la moto litakapokuja kuzimu yetu tutatupa kwenye ziwa la moto. Tutakuwa watawala. Inakuja kuzimu ya nani? Ya wazungu.
Ndio.
Kuzimu ya ndio ule mfano wa tajiri na dhambi.
Ndio.
Wewe ushawahi kushangaa kwamba Tajiri yuko sehemu ya wanasemaga sisi walikuwa motoni anaungua. Eti wewe uko motoni unaanza kunyenyua macho. Unaangalia sijui unamuona na uko motoni hapo kweli. Eti unaanza unamwambia eti achovye aje. Hapo ndio ujue Yesu alikuwa anaongea mafumbo. Kwa hiyo Wakristo penye mafumbo wao wanatafsiri kama lilivyo.
Ndio ndio.
Penye pasipo na mafumbo kama kwa rangi ya Yesu, wao wanaweka fumbo. Kwa hiyo ile Lazaro yule alikuwa anawatuwakilisha sisi wana wa Israeli, matajiri ni wazungu, ile limekaa mezani.
Ndio.
Unaona wazungu sisi tunavaa mitumba nini?
Ndio.
Ndio yale mama tunakula mezani matajiri. Wazungu sisi tunatengeneza magari yao, wanatengeneza mitumba.
Ndio.
Unaona? Alafu kuna wale mbwa ambao wanamlamba Lazaro, ni yale mataifa mengine kama China.
Ndio ndio.
China naye anataka atunani atutawale.
Sawa.
Hiyo ni nini? Baada upande mwingine wa maisha ambapo ni upande wa ufalme wa mbinguni. Basi Lazaro akawa matajiri, maskini akawa kuzimu. Kwa hiyo wazungu watakuwa kuzimu, sisi tutakuwa nini? Tutakuwa kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndio hiyo kuzimu na mauti inatupa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo Kristo hawezi kukuelezea Kristo umekufa, kuna kitu kule.
Ndio.
Kazi yao yani wao watabaki kufanya sadaka tu. Hakuna kitu kingine. Hakuna, yani hawana kitu kingine chochote. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kuzimu, mauti na nini. Ni vitu kama hivyo.
Sasa.
Lakini wao hawawezi kukuelezea mambo kama hayo. Kwa sababu Biblia hawaijui.
Sasa.
Hebu ifunge tu hiyo.
Hapo hapo.